Ya maadili na kupambana na ufisadi nchini Kenya EACC imekana madai kwamba inamchunguza Spika wa Bunge la Kitaifa Moses Masika Wetang'ula au kwamba imewahi kuvamia makazi yake. Akizungumza na wanahabari Ijumaa, mkurugenzi mkuu wa EACC Abdi Mohamud amesema hawajapokea malalamishi yoyote dhidi ya Wetang'ula wala hawajaanzisha uchunguzi wowote. Aidha, EACC imesema imekamilisha uchunguzi dhidi ya magavana watano na mawaziri wawili wa zamani na tayari kesi zimepelekwa kwa mkurugenzi wa mashtaka ya umma ODPP.
And concerns underscore the urgent need for coordinated and sustained efforts to enhance investigative efficiency, prosecutorial effectiveness, asset tracing and recovery, and adjudication of corruption-related offenses. To address these challenges, the Commission prioritized the following strategic interventions. 1, enhanced focus on bribery at service delivery point. Maybe I need to expound on this. The reason why we are focusing on bribery at service delivery points is because out of the cases that we receive, the complaints that the Commission receives, 47 of those complaints relate to bribery. The rest relate to various other offenses within the Penal Code and the Anti-Corruption and Economic Crimes Act. The second priority area is the monitoring of capital-intensive projects to detect and prevent procurement irregularities. We also have prioritized robust recovery of corruptly acquired assets.